Na mtazamaji, tarehe 21 mwezi Septemba mwaka jana, watu 67 walifariki huku wengine wengi wakijeruhiwa katika shambulizi lililofanyika katika maduka ya Westgate hapa jijini Nairobi. Shambulizi hilo la kigaidi liliwaacha wengi wakiwa wamepoteza maisha na wengine wengi wakisalia na majeraha. Katika makala yafuatayo, mwanahabari Saida Swaleh alizungumza na baadhi ya waathiriwa wa mkasa huo na kutazama maisha yao tangu kufanyika kwa shambulizi hilo mwaka mmoja uliopita.
Nakumbuka nilikuwa naenda kazi, then vile tu nilifika kwa entrance nika take two steps. After that kuingia nikasikia mlipuko. Kuangalia nyuma nikaona moshi, halafu nikashtuka, nikaanguka. Then kuangalia nikaona watu wanakimbia inside the mall, halafu gunshots bado zinalia. Nikasema ai, what's up? Nikaanza kukimbia, kwenda two steps nikaanguka.
Susan Njoroge ni mmoja wa wafanyikazi wa duka la upodozi la Ashley's. Siku ya mkasa wa Westgate alikuwa kazini kama kawaida, ila haikuwa siku ya kawaida.
Pale kwa parking nikaona watu wawili walikuwa wamefunga guns na ile bastola kubwa, mwanaume na mwanamke wanatembea.
Huku Susan akitafuta mbinu ya kuyaokoa maisha yake, Shamim Alu alikuwa amelala chali, asielewe yaliyomfika. Alikuwa ndani ya mkahawa wa Java na ghafla bin vu
Everything went crazy. Shooting started downstairs. We actually thought it was a robbery. And people were screaming and shouting. So they said, everybody started running to the far end. I knew I was shot because I felt the impact in my back. And then I looked, and as I looked, I saw the hole in my arm. So I thought I was shot twice.
Bahati ikiwa imemwandama, baada ya masaa 3 aliweza kuokolewa na kukimbizwa katika hospitali ya MP Shah.
There was times when I thought I was going to die. I thought, this is it. So I straightened myself and I thought, well, if they find me, they must make sure that I'm looking decent. I covered myself. I'm Muslim. So I prayed the Shahada in case I was going. And we lay there.
Susan pia aliwahi kutoroka baada ya kushuhudia mambo yanayomwathiri hadi leo.
Kutoka hapo nilikaa tu kwa kiti naangalia tu TV, naangalia what was happening, naona kaa ni movies, siamini nilikuwa hapo. For one week sikutoka nyumbani.
Wasichoelewa wengi ni kuwa Susan hakuzaliwa bubu, ni visanga alivyoona akiwa ndani ya majengo ya Westgate yaliyomlemaza.
Sijui ni nini ilifanyika. Niliona ni kama huyo mwenye alitubeba, niliona place ikifanana na Westgate. So nikascream, nikaambia huyo msichana, huyu anatupeleka Westgate. So from there I lost conscious. Sikujua vile nilifika nyumbani. Niliamka asubuhi kama siwezi ongea.
Rafiki Susan naye alipatwa na athari za mkasa wa Westgate.
Some people were saying that there were thieves inside that had come to steal from the bank that was on the ground floor, Barclays. But the shooting continued and it was so loud. That's where we were told that it was the terror attack. I was thrown a grenade on my feet, both of them. My right feet had to be smashed off from the fingers going up. And then my left foot was left with the shrapnels inside.
Kila mmoja aliyeathirika na mkasa wa Westgate anataja juhudi za vikosi vya usalama, juhudi anayoelewa zaidi Maureen Mumbi mwenye umri wa miaka 27 aliyempoteza mumewe Joseph Masulia, mmoja wa wanajeshi wa Kenya.
Time tulicommunicate naye ya mwisho vizuri ni hiyo 21st morning around 4:45 in the morning ndiyo alinipigia. Kunipigia aliniuliza kama tuko sawa, nikamwambia tuko sawa. Akaniuliza mtoto wako wapi, nikamwambia mtoto wako hapa amelala. Ni bones tu zilipatikana na zikafanyiwa DNA ndio tukajua body ni yake.
Wakiwa angali familia changa, walijaliwa na mtoto mmoja, mtoto ambaye hadi sasa ana maswali kumhusu babake.
Kaniambia babangu kwani yako, kwani amekufa? Nikamwambia hapana, usiseme hivyo, baba hajakufa, baba ako sawa. Hizo gazeti mob niko nazo since the day Westgate venye kulifanyika, niko nazo. So nimemwekea. Na yeye pia alikuwa anajua 'cause aliona Westgate. 'Cause hata sahii akiona mabeshte wa babake wanakuja kama Waithaka akikam, ana Delphine husema Baba Lydia amerudi job, babangu ako Westgate job.
Baada ya mkasa huo palikuwa na unyanyapaa kulenga kabila fulani, jambo ambalo halikuwafurahisha wengi.
I'm a Muslim. I was hurt. We lost a Muslim. There was another Muslim who was badly injured. The two girls who were with me were also Muslims. So a bullet doesn't have a name. If those people want to kill, they want to kill.
Ikiwa inaelekea mwaka tangu mkasa huo, hisia zao ni zipi?
Sometimes una mko place ama kwa matatu ama tu uko tu place umejipata, kila mtu anasema sijui Westgate, sijui jeshi iliiba, sijui nini. Hiyo kitu wanga ina hurt sana 'cause hao hawajui that mtu kama mimi nilikuwa affected na kitu kama hiyo. Na tuseme mzee wangu venye alikuwa mwanajeshi, yeye alikuwa ameenda kusave.
I forgive them. I forgive the people who hurt me.
I saw my foot were thrown the grenade. I just told myself, God forgive them because they don't know what they're doing. That's the faith that I always have in me.
Ni dhahiri kuwa walipata majeraha, majeraha ambayo huenda yakasalia katu, lakini cha msingi ni kuwa walinyanyuka, kujikukuta na kuendelea na maisha yao. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.